Yale aliyoyazungumza siku ile ndiyo wajibu wetu tuyashushe chini, tuyashushe kwenu ili nanyi muyabebe muende mkayafanyie kazi. Lakini kubwa analolihimiza Mheshimiwa Rais, na hasa kwa Dar es Salaam, ameniambia kwamba kesho tunaanza uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Na Mheshimiwa Rais anasema uchaguzi ni nambari ndani ya daftari. Kwenye daftari la Tume ya Uchaguzi tukiwemo kwa wingi, kazi yetu mbele ni kuhamasishana kwenda kupiga kura.
Huo ni ujumbe wa wana CCM wote kutoka kwa Rais wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uliowasilishwa na makamu wake Samia Suluhu Hassan wakati wa sherehe za kutimiza miaka 43 ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam umefanya sherehe hiyo ya kumbukizi ya miaka 43 kutoka kuzaliwa kwake, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la kamati kuu kwa mikoa yote kuadhimisha kwa kutembelea na kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM, kama anavyobainisha mkuu wa mkoa huo Paul Makonda.
Tulipomchagua Dr. Magufuli tulichagua barabara ya kwamba mashimo yalituchosha, ucheleweshwaji wa kufika kazini, uharibifu wa magari yetu na miundombinu kuwa na matope kila pahala, tukachagua barabara na ndio maana leo tunateleza kwenye lami. Tulipomchagua Dr. Magufuli tulichagua elimu bure kuhakikisha kwamba Watanzania na watoto maskini, mama ntilie, wafugaji, wavuvi, wamachinga nao wanasomesha watoto wao, na ndio maana leo tuna elimu bure na tunajenga takriban madarasa 381 kama sehemu ya kumwendeleza mtoto maskini. Ninachosema ni nini? Tulichagua maendeleo.
Mgeni rasmi katika sherehe hizo ni mlezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye anatumia hadhara hiyo kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Mara hii tuna uchaguzi mkuu, daftari liko mlangoni, ni kesho, lakini mwisho ni tarehe 20 kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mmoja atafute muda wa kwenda, kila mmoja ahakikishe kwenye eneo lake watu wamekwenda. Tanzania hii ni kubwa, kila mkoa unataka ukaandikishwe. Kwa hiyo Dar es Salaam tumepewa siku zetu 5 au 6 hizo, na hizo tuzitumie inavyopaswa. Ndugu zangu, uchaguzi ni namba ya wanachama kwenye daftari, ya watu wetu kwenye daftari. Na bahati nzuri CCM hii ina wanachama, ina wakereketwa, ina na wapenzi. Inawezekana mtu hana kadi ya CCM lakini ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuhimizane katika mitaa yetu huko. Inawezekana mtu hana kadi kunaye kwenye daftari lako, lakini ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi. Himizeni watu wakajiandikisha.
Wakati chama hicho kikijiandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, Samia anatoa onyo kwa wanachama wote wa CCM ambao tayari wameanza mchakato wa kutaka kugombea bila kufuata taratibu.
Tayari kuna vijifedha vinatoka, tayari kuna vijitakirima vinatolewa, lakini nataka niwaambie, jicho la chama, jicho la serikali liko wazi, tunawaona na tayari tuna majina machache hapa ambayo tayari kumeanza mikono mikono huko katika majimbo. Kama wewe ni mchezaji, subiri filimbi ipigwe. Subiri filimbi ipigwe, alafu hapo wote mcheze kwenye uwanja sawa. Usianze kucheza kujisogeza golini, filimbi ikipigwa wewe unatia tu goli. Hiyo haiwezekani. Lakini nataka niwaambie tuna rifari wazuri sana tumewaweka huko. Kwa hiyo anayecheza rafu, anayecheza sawa tutamuona, na tayari tumeanza kuwaona. Mimi kama mlezi, mimi kama mama, naomba niwaambie mapema kwamba hili lipo na tumeliona. Watu wameanza kujipeleka majimboni mapema. Kwa hiyo naomba niwaase na naomba muache hilo jambo.
CCM ilizaliwa baada ya muungano wa vyama vya TANU na AFP. Esau Gorin, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.